Mpira Yanga si wa shamba, wewe hujui kama Yanga wa shamba? Wewe hujui Yanga wa shamba, Yanga apinga maendeleo. Yaani katika timu inayopinga maendeleo Tanzania, Yanga inapinga maendeleo. Timu pekee nataka inapinga maendeleo Yanga. Kocha wao kalopoka juzi kasema ligi dhaifu, ameunga mkono wote. Sasa wanapinga maendeleo.
Wanakutazama kina engineer.
Wote wapinga maendeleo wa shamba. Kocha wao kaja na evidence zake. Eti oh, sijui timu, sijui ligi yetu dhaifu. Kwa wale wameona kama tunamkosoa kocha, kocha amebadilisha. Hajasema kama ligi dhaifu. Nini sijui enchenti ni nini Kiingereza chao wanasema cha chooni kile enchenti enchenti sijui nini.
Ah, nani anasema hivyo?
Wale wana Kiingereza chao wamesema eti asema ligi dhaifu, sijui sentiti si sentiti sentiti ya nini?
Kina nani?
Watasema sentiti sisi. Wewe sikiliza. Yule kocha atakuwa akamatwe akafunguliwa mashtaka, yule kocha wa Yanga kwa kudhalilisha taifa. Sisi CAF ametuambia ligi bora ya nne, wao wanatuambia ligi yetu si dhaifu. Anatakiwa ale pingu kocha, ale pingu injinia, ale pingu kama injinia aliunga mkono. Hakuunga, sikumsikia kauli yake. Hasaunga mkono aachwe, injinia hajaongea. Ali Kamwe kaunga mkono pingu, Godi Yanga kaunga mkono pingu, walaunga mkono wote pingu, na waandishi walaunga mkono wote pingu. Unadhalilisha taifa. Sisi CAF imetuamini kutuambia sisi wanne Afrika, waona ligi yetu si dhaifu. Pingu wote. Wakajibu maelezo yao mahakamani. Wana uruhusi kudhalilisha sisi taifa letu sisi hapa. Ligi imepanda, tumepambania sisi, tumemwagika damu mpaka kuipandisha ligi ya nne. Mimi nimekatika kidole kwa ajili ya ligi kupanda juu. Wewe useme ligi dhaifu. Pingu wote wale. Hamna kumwacha mtu hata mmoja.
Tumalize na hili. Una neno gani la kuambia mashabiki wa Simba?
Wanywe tu juisi. Simba sisi hatuna shida. Sisi ndio mashabiki wenye furaha.
Sita. Jana Young Africans ameibuka na ushindi wa goli 5. Nini cha tofauti umekiona katika mchezo wa leo?
Nashukuru jana walicheza mechi ya kufuzu robo finali. Napongeza sana Yanga jana kwa kufuzu kuingia robo finali. Ila sisi leo tumecheza hapa leo mazoezi haya. Ila tunaposema mazoezi sio kama tunaivunjia heshima jamani ligi. Lakini sisi tumepewa dhamana na Mama Samia Suluhu. Katuambia wanangu nyinyi ndo nawategemea, wanangu nyinyi ndo waaminifu, nyinyi ndo wanangu ndo wenye nidhamu, na nyinyi wanangu ndo kuibeba nchi. Kwa hiyo mama si katupa bendera ya taifa kwa ajili ya kubeba taifa lake, kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho kuileta hapa Tanzania. Na Afrika Mashariki pia ikaona iungane na Mama Samia kutukabidhi sisi dhamana, kwa sababu kutoka Afrika Mashariki ndio timu pekee tuliobakia katika michuano ya kimataifa au michuano ya CAF au michuano ya shirikisho kutoka Afrika Mashariki. Sisi Simba pekee na ndio timu pekee tuliobakia sisi tu, sio timu nyingine yoyote, si ndio? Na kitu kizuri na napenda kuwapongeza sana vijana wangu wa Simba Sports na hawa ndugu zetu hao. Jana walicheza, jana waliingia robo finali hao. Jana wamefuzu. Tunashukuru sana, sisi tumefanya mazoezi. Kwa hiyo Simba sisi sio kama tunakebei Yanga au kama tunaikebei hii ligi. Hatukebei ligi wala hatukebei Yanga. Uzuri inajulikana. Kitu kinachojulikana sisi Simba tayari sisi tushajielezea ndani ya mafanikio ya ndani ya nchi. Sisi tuna mafanikio makubwa na sisi ni wakubwa. Jana nilisikia kelele watu wanasema hapa. Kelele jana nilizisikia. Mwalimu Yanga huyu na hii aliongea huyu. Watu kibao jana waliongea hili swala. Wanasema kwamba hii michuano ya shirikisho ukicheza makundi klabu bingwa sawa umecheza na nini? Na fainali ya nini? Ya shirikisho, si ndio? Maelezo yao sio mimi. Ukicheza makundi klabu bingwa sawa umecheza fainali ya nini? Ya shirikisho. Au nakosea? Kama umecheza makundi ndio fainali, timu gani Tanzania inaongoza kucheza makundi ya klabu bingwa? Simba Sports Club. Kwa tafsiri za wao, basi Simba ndio imecheza fainali nyingi ya shirikisho kuliko timu yoyote. Kwa tafsiri za kwao wao, kwa akili za wao finyu. Ila mpira upo hivyo. Sisi tushajieleza mpaka sasa hivi ndugu zetu hawana furaha. Furaha yao pekee iliyobakia hii michuano iliyobakia ya FA na ligi kuu. Ndio furaha yao iliyobakia. Sisi tunatakiwa tulindwe. Tunatakiwa sisi tutembee na ving'ola kutoka na ulinzi wa Afrika Mashariki. Tuna bendera mbili. Tuna bendera ya taifa na tuna bendera ya Afrika Mashariki kwa ajili ya kutetea ukanda wa Afrika Mashariki. Sisi ndio wenye dhamana. Nyinyi wadogo nyinyi, ngoja nikupeni hii siri. Nyinyi wadogo hamjui haya maswala.
Simba kuitetea Afrika Mashariki hatujaanza leo. Sisi ndio tuliochukua ubingwa wa Tusker mara 4 mfululizo mpaka kombe likafungiwa. Na ubingwa wa mwisho tumechukua katika mikono ya Yanga African. Ilikuwa CCM Kirumba Mwanza. Goli anasawazisha Musa Hasani Mgosi dakika 89.
Tuzungumze kwenye mechi ya leo bwana. Umeona kiwango cha Joshua Mutale SGR.
Yaani ukisema Mutale mchezaji mbaya, hujui mpira. Nyinyi mnaangalaga mpira kwa jicho la juu kwa juu, lakini Mutale ni mchezaji mzuri. Kinachomhukumu Mutale ni confidence, ana hamu ya kutendea mazuri Simba, ila kucheza kwa pressure lazima mchezaji aonekane mbaya, si ndio? Naweza kukuuliza swali. Kibu Dennis kipindi anakuja mwaka wa kwanza Simba, unakumbuka? Kibu Dennis. Hatukumuona mbaya Kibu hapo. Watu wa kuanza kumsema Kibu mchezaji gani? Garasa. Matokeo yake Kibu Dennis sio mchezaji zabu ndani ya Simba Sports. Alikuja hapo mchezaji anaitwa Aziz Ki mwaka wa kwanza Yanga, hakuonekana Garasa. Lakini matokeo yake ni nini? Kwa hiyo kuna muda mchezaji mnatakiwa mumpe muda na kumsubiria. Sisi makocha tunaangalia quality ya mchezaji, mikimbo yake. Mutale ni bonge la quality player. Yake kinachomsibu Mutale ni pressure. Akituliza pressure ni bonge la mchezaji. Mikimbio unamuona anapita kwenye chaki, unaona kabisa ana dribble, anapiga zile function, tunaita function area on the box. Sasa hapo tunarudi kwenye utaalamu wangu sasa.
Twende kitabu.
Function area on the box. Anaweza akapiga ile nutrition pass. Pasi mnyumbuliko kama unavyoona leo. Anaweza akapiga the push and target football. Umeona? Hiyo sasa kitaalamu hapo. Umeelewa vizuri? Kwa kama hujui mpira unaweza kupiga kelele. Umeelewa vizuri? Na hili swala moja nataka niliongee jamani ndugu zangu. Kuhusu mechi tunao watu wanaipigia kelele sana mechi ya Tabora, si ndio? Mechi ya Tabora, mi Tabora raundi ya kwanza nimempiga goli 3 yule. Hasa Tabora ilikuwa
Anasema alikuwa hajajipata bado. Kuna wachezaji baki pungufu walikuwa hawapo.
hapo. Kwa hiyo hii timu iliyoshinda leo 6 sio Simba.
Kwa wao Tabora.
Nakuuliza wewe maswali. Kama kweli tulioipiga sio Tabora, wachezaji wao pungufu. Kwa hiyo timu iliyoshinda leo goli 6 sio Simba kwa sababu sio kikosi cha kwanza.
Simba Sports.
Iliyoshinda goli ngapi? 6. Ingefungwa timu gani? Si Simba. Kwa hiyo niliyompiga 3 ile ni Tabora.
Anasema Tabora ile Tabora alompiga Yanga ndo Tabora yenyewe.
Sio Tabora yenyewe, kwani kuna Tabora yenyewe na sio yenyewe. Kwa hiyo Yanga aliyoshinda goli 5 jana sio Yanga.
Yanga.
Lakini wale wanachezaka kila siku wale. Acheni nyinyi siasa kwenye mpira. Timu inasajili wachezaji karibia 30 kwa msimu huo, wachezaji wote wanasajiliwa kwa ajili ya kucheza. Ila wachezaji wanagombea namba, kuna wachezaji hapati namba, wengine wanapata namba, si ndio? Kwa hiyo timu tulioifunga sisi tumefunga Tabora, wachezaji wamesajiliwa na Tabora wale. Si ndio? Wao wanataka Tabora gani sisi tuifunge? Hawa waje na Tabora yao hiyo hapo. Waje.
Kwa hiyo inadhihirisha leo kumfunga Kilimanjaro Wonders ni salamu kwa Christina Mwagara.
Nisikilize, mimi Tabora siwezi kumtumia salamu, mimi nishampiga 3 raundi ya kwanza hapa naenda kupiga kama mwanangu. Na hela yao iliyoahidiwa, yani tunapiga na hela yao. Yaani tunapiga Tabora, tunapiga na hela yao, tunapiga na Yanga hiyo siku. Tunapiga vitu vitatu, tunapiga Tabora, tunapiga hela yao waliopewa, tunampiga na Yanga, pia tunapiga wote. Alafu sikiliza. Sitishiki mimi na timu yote kwa hela. Mimi nishaikuwa hela na timu na mechi na Pamba, au sio mimi? Na Pamba ukiwekea dhamana Simba, yani uweke milioni 50 hapa uifunge Simba, unajisumbua kuweka hela yako. Utachokifanya wewe yani kuichelewesha Simba kupata matokeo. Ila kwa Simba hii hata uweke shilingi ngapi, kivyo vyote sisi tunakupiga. Iwe dakika ya kwanza hata dakika 130, hata dakika 200 sisi tutakupiga. Hii Simba. Yaani ukitia hela huku sisi tunaweka huku. Ndio tunachofanya sasa hivi. Ndio maana ubaya ubwela. Ubaya upo huku, ubwela upo huku. Ukifanya ubaya tunafanya ubwela. Ukifanya ubwela tunafanya ubaya.
Wewe uogopi kuambishwa asali na Christina Mwagara.
Na nani mimi ananivishia sali? Nani? Kama mimi nimepanda ndege nimeenda kumpiga Mwarabu kule, Simbusi hapa anapanda basi nisipige Tabora. Ndege nimeenda kumpiga mtu kule. Marufuku, wewe nisikilize. Sasa hivi Yanga hamtoiona tena kupanda ya basi. Basi shughuli yao ishaisha. Ndege zao zile za abiria 17 zile ndio ndege zao watazozipanda za hapo. Zile sijui nini zile za nauli 12,000 ndio ndege watazopanda Yanga. Marufuku kupanda ya basi. Ya basi tunapanda sisi pale Terminal 3. Tunapanda ya basi tunaenda kucheza mechi za robo finali. Tunarudi huku.
Tumalize na Eli Mandara. Umeona wachezaji wa Simba leo. Unatamani katika wachezaji 9 ambao wanatafutiwa uraia wa Tanzania, unatamani nani na nani awepo?
Wote wapewe uraia. Na hili somo nataka niwape. Na hiki kitu kikubwa nataka niwape. Wote waliomba uraia wapewe uraia. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Sisi washamba, sisi hapa Tanzania sisi washamba. Umeona hii wapi? Ufaransa.
Ufaransa umeona wachezaji wote wa timu ya taifa weusi. Unajua wale Wafaransa kwa akili yako Wafaransa wale mle kuna Morogoro, kuna mle kuna Luguru, hiyo timu ya Ufaransa, Wazalamu, Wasambaa mle wapo, Wazigua wapo. Wote wamepewa uraia wale. Unajua kwa nini wamepewa uraia? Wameangalia vipaji. Nikuulize swali. Ashumu Chama awe Mtanzania, Pacome awe Mtanzania, Charles awe Mtanzania, Mpanzu awe Mtanzania, sijui Ateba awe Mtanzania. Alafu timu ya taifa inakuwaje? Hebu Ashumu fikiria kidogo. Waza. Waza wewe kidogo.
Lakini wao wanasema hawana shida kwamba,
Nisikilize. Kuna muda zetu wanatumia akili, wanaangalia vipaji. Wale kuomba uraia, sisi tutaangalia wachezaji wenye vipaji kama wale, kama tunaweza kwa control, tuwape uraia kwa ajili ya kutetea taifa. Na ndio maana ukienda Ufaransa, timu ya taifa wote weusi. Na ndio timu inafanya vizuri, inaenda inacheza finali kombe la dunia. Kwa sababu wachezaji wote wanapewa uraia, wale wachezaji wote wa kigeni, hamna Mfaransa mweusi. Wosha Zidane yeye umeona Mwarabu, Zidane Mwarabu. Kama hujui Misri kwa wapo Misri.
lakini Yanga hawahitaji uraia kwa wachezaji wao.
Sasa si wale hawajui mpira, Yanga si wa shamba, wewe hujui kama Yanga wa shamba. Wewe hujui Yanga wa shamba, Yanga apinga maendeleo. Yaani katika timu inayopinga maendeleo Tanzania, Yanga inapinga maendeleo. Timu pekee nataka inapinga maendeleo Yanga. Kocha wao kalopoka juzi kasema ligi dhaifu, ameunga mkono wote. Sasa wanapinga maendeleo.
Wanakutazama kina engineer.
Wote wapinga maendeleo wa shamba. Kocha wao kaja na evidence zake. Eti oh, sijui timu, sijui ligi yetu dhaifu. Kwa wale wameona kama tunamkosoa kwa sababu kocha wao amebadilisha. Hajasema kama ligi dhaifu. Nini sijui enchenti ni nini Kiingereza chao wanasema kile. Cha chooni kile enchenti ni nini.
Ah, nani anasema hivyo?
Wale wana Kiingereza chao wamesema eti aseme ligi dhaifu, sijui sentiti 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 ya nini?
Kina nani?
Watasema sentiti sisi. Wewe sikiliza. Yule kocha atakuwa akamatwe akafunguliwa mashtaka, yule kocha wa Yanga kwa kudhalilisha taifa. Sisi CAF ametuambia ligi bora ya 4, wao wanatuambia ligi yetu si dhaifu. Anatakiwa ale pingu kocha, ale pingu injinia, ale pingu kama injinia aliunga mkono. Hakuunga, sikumsikia kauli yake. Hasaunga mkono aache, injinia hajaongea. Ali Kamwe kaunga mkono pingu, Godi Yanga kaunga mkono pingu, walaunga mkono wote pingu, na waandishi walaunga mkono wote pingu. Unadhalilisha taifa. Sisi CAF imetuamini kutuambia sisi wa 4 Afrika, ona ligi yetu si dhaifu. Pingu wote. Wakajibu maelezo yao mahakamani. Wana uruhusi kudhalilisha sisi taifa letu sisi hapa. Ligi imepanda, tumepambania sisi, tumemwagika damu mpaka kuipandisha ligi ya 4. Mimi nimekatika kidole kwa ajili ya ligi kupanda juu. Wewe useme ligi dhaifu. Pingu wote wale. Hamna kumwacha mtu hata mmoja.
Tumalize na hili. Una neno gani la kuambia mashabiki wa Simba?
Wanywe tu juisi. Simba sisi hatuna shida. Sisi ndio mashabiki wenye furaha. Wanywe juisi, sisi tupo. Sisi ndio wazee ubaya ubwela, si kazi yetu kuwazuia Yanga kuwaekea muda wote msiba. Sisi kuwaekea msiba tu Yanga tuna block. Block. Yaani sisi kazi yetu ni kublock, kuwafanyia ubaya ubwela. Mechi ya jana sisi ndio tumeamua ashinde. Sisi ndio tumeamua ashinde mechi ya jana. Tungeamua jana nyewe asingeshinda. Sisi ndio kazi yetu moja kublock tu.
Shukrani sana.
Nashukuru.